Baada ya hiyo jana Issa Azam kuposti kipande cha video kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram huku akishindikiza na caption ambayo akidai ya kuwa H Baba kamuomba kaongee na Diamond Platnumz ili amsaidie kama alivyomsaidia Mwijaku. Hii leo H Baba naye kaposti kipande kile kile cha video huku akishindikiza na caption hii: Nanifurahisha eti bado mimi. Hivi nyinyi niwaambie tu, huyo simba wenu hawezi ninunulia mimi gari, hana hela hiyo ya kununua gari anipe mimi. Hivi mnaijua pesa ya kuhesabia mfukoni haitoshi kununua gari? Kingine, Issa Azam unaendesha gari ulijinunulia mwenyewe, mpaka Mama Levo alijinunulia mwenyewe pesa za kamari, mnabisha? Simba hawezi nunua gari akampa mtu, labda wachange change na Dick Sound Mall na Babu Tale, ila mwenyewe kama yeye hawezi. Mnamsifia bure tu, eti aninunulie gari, nitatembea na boxer Mwanza nzima. Chini kunitajia wasanii wa bahili, bora mwanangu jeshi, hela nje nje. Hapa nimekuja kununua rem kwa mwanangu Dick Sound Mo, ila Issa Azam maneno mengi. Simba ana hela, ana hela, azitoe wapi? Atoe tuone hizo hela, sio mnamsifia mtu kwenye hamna. Issa, na maagizo yako kutoka kwa Harmonize jeshi, nitafute haraka na mzigo wako toka mwaka mpya unapungua tu. Fanya chap leo tuonane, nikupe mzigo wako. Mtazamo wako ni upi kwa hichi ambacho kinachoendelea? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa habari nyingi zaidi.
Wale
Tunamchukua huyo.
Diki, kazi hiyo Diki, utaongea na Diamond Platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari.
Hii ni Konde Gang.
Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo kaselenda.
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichondeta. Nimekuja kumfuata Issa sababu na maagizo naye kutoka kwa Konde Boy.